Arĩmi a iria mena ũndũ wa gũkenerera thutha wa thirikari kuga kwambĩrĩria mweri wa gatatũ ĩrĩgũragĩra arĩmi iria rita na ciringi 50. Akĩaria arĩ kĩganda-inĩ kĩa iria gĩa KCC mwena wa Nyahururu, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto oigĩte mogarũrũku marĩa thirikari ĩhandĩte rũhonge-inĩ rũrũ nĩmegũtigĩrĩra mbei ya iria ndĩrĩcenjagia kũringana na imera, na akeranĩra atĩ kwambĩrĩria mweri-inĩ wa mũgwanja arĩmi a iria marĩrĩhagwo thutha wa thikũ 15.
Mimi nataka niwaambie sasa watu wa KCC, kwa sababu mimi nimechukua pesa ya serikali nimewapatia kiasi, na mimi nashukuru wamenunua maziwa nyingi. Nimeona hapa imejaa kwa masto. Mimi nitafanya hivi kwa sababu tunataka mkulima aende shambani akijua akizalisha maziwa kuna mahali atapeleka na kuna pesa atalipwa. Tumekubaliana? Sasa wamelipa pesa ya Disemba. Wamelipa pesa ya Disemba 60%. Wakulima wengine hawajapata. Si ni kweli? Hii ya Disemba hii 60% ya wakulima wamepata, 40% hawajapata. Vile tuliwacha mambo ya zamani ya madeni. Kwanza mimi nataka for the next 3 months nyinyi watu wa KCC mlipe wakulima kama vile mshahara inalipwa. Ikiisha mwezi mtu analipwa pesa yake. Tumekubaliana? Na kuanzia mwezi wa 7, Bwana Kimani Ichung'wah, leader, mimi nitaleta maneno bunge. Kuanzia mwezi wa 7 mimi nataka hawa wakulima tutaongeza pesa kwa KCC ili hawa wakulima walipwe kila tarehe 15, 15 days kila mkulima analipwa pesa yake. Kwa sababu hii kilimo ya maziwa gharama yake ni mingi. Huwezi kungojea mwezi moja, utazama hapa katikati. So every 15 days, wewe mama kutoka Narok umesema unataka kila wiki. Sasa hii kila wiki utangojea kidogo. Wacha tujaribu 15 days kwanza. Hata mama amekubali 15 days si mbaya. Kuanzia mwezi wa 7. Umesikia wewe CEO na chairman? Mwezi wa 7 tutawapatia pesa. Mwanze kulipa wakulima na mkusanye pesa yenu. Na mimi nitaenda kuamrisha ile watu wote madeni ya serikali kwenu, tutahakikisha sisi kama serikali tutakuwa wa kwanza kulipa. Ndio wakulima wasiweze kusonga mbele. Sijui kama tunaelewana. Alafu maneno ya bei. Saa hii tunalipa 45. Tulikuwa tumekubaliana bei ya mkulima ni 50. Si ndio? Ama tulikuwa tumekubaliana namna gani? Wakati tulikuwa Kiganjo, si tulisema mkulima alipwe 50? Ama? Tulikuwa tumeambia mkulima alipwe 50. Ama tulikuwa tumekubaliana namna gani? So, wewe watu ya KCC, kuanzia mwezi wa 3 tarehe 1, mwanze kulipa 50 shillings kwa wakulima. Wakulima wote wa Kenya 50 bob. Kuanzia mwezi wa 3 tarehe 1 mwanze kulipa. Alafu kuanzia mwezi wa 7 every 15 days mkulima anapata pesa yake.